Kuna moja ya interview nimeona FAHYMA, girlfriend wa Rayvanny, ameifanya hivi karibuni, nafikiri na Ricky Media, kitu kama hicho. Akawa anazungumza kwamba watoto ama wadada weupe ndo wadada wanaopendwa zaidi ama ni wazuri, something like that. Hii ilikuwa ni kitu mbaya sana kwa watu weusi, especially watoto wa kike. Wamemshambulia sana kwenye page yake ya Instagram, wengi wakisema kwamba weupe sio dili na nini. Na nimeona pia interview ya Fina amefanya, sikumbuki na media gani, lakini ameulizwa swala hilo hilo, naye pia akaongea kwa upande wake, kwa sababu yeye ni mweusi, akasema hakuna rangi bora, rangi nzuri kama ya weusi. Anyway, masuala ya rangi hapa sio kitu ambacho nataka kukizungumzia. Ninachokisema ni kwamba sasa hivi ukienda kwenye page yake ya Instagram, kila anachoweka labda tu matangazo, lakini vitu vyake binafsi anavyovipandisha watu ni kama wanamfokea, wanamtolea mapovu sana kutokana na ile kauli moja tu. Nitakusomea comments kwenye post ambayo ameipandisha masaa 8 yaliyopita. Alishare tu hapa akawa anauliza kwamba let's continue voting my loved ones. The link is in my bio. Anaomba watu wampigie kura kupitia tuzo za Zikomo ambako amekuwa nominated kwenye vipengele viwili. So anataka mashabiki zake wakampigia kura. Haya, huyu akaja kumwambia, anaitwa Official Trace, nani avoti? Utavoti wewe na Vanny Boy na kopo zenu huko vijijini. Sisi weusi tuache kwanza, hatuna macho. FAHYMA akamjibu, sijakwambia wewe lakini, alafu punguza shobo na peji za watu. Hiyo 500 ulioweka bando ya la kuleta shobo hapa ingekusaidia kula mchana wa leo. Mwingine ameandika, wangapi hawamkubali huyu binti, ana mashauzi sana sijawahi kuona. Yaani wewe kujiona mweupe unadhani umemaliza kila kitu, kwenda kule. Mwingine ameandika, kapole leo tena umevaa vizuri mashallah, ila kura hupati. Picha kali ila aliyekuvalisha ni Msukuma sio bure. Mwingine ameandika, wanawake weusi wakukome mama, amini tadili nao. So huyu naye ni mweupe, nafikiri anamsupport. Wewe mzuri bwana, achana na mtu, you are just 10 over 10, nothing. Mwingine kaandika, eti rangi ya dukani, mwambie akanunue kikokotoo cheupe hichi nyie. Du, sawa. Mashavu sasa, unajisifia eti mtoto mweupe, hebu kwenda kule, aliyekwambia weupe dili ni nani? Haya, chui akiachana tena na huyu basi arudi Mbeya. Mwingine ameandika, nakupenda sana lakini shida yako moja, una mashauzi mengi sana. Naangalia hata unavyoigiza kwenye tamthilia ya Huba, naona sini zako kama walikupatia mashauzi matupu, alafu unapenda kujisifia we dada, unajiona mzuri eh? Haya, mwingine kaandika, Mrs. Chui, shida yako ni moja tu, eti wewe unajisifu kuwa mweupe, mbona hata mimi leo naweza nikajichubua tu nikawa mweupe kama wewe. Heshimu sana ngozi nyeusi siku nyingine. Du, amemalizia maneno mazito hapa. Siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, lakini hapana, kwa wewe dada nimekataa. Una nyota, utaendelea kuteseka na kutangatanga. Haya tu hajielewi, yani mtu kijelajela. Sijui anamaanisha nini. Je, wanao kwambia wewe umependeza wanakwambia ukweli? Wanakudanganya dada. Hiyo rangi tu isikudanganye. Heshimu sana ngozi nyeusi. Mwingine ameandika, mara mweusi mara mweupe, wanatuchanganya hatukuelewi. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa, na nimekwambia hasira zao hizi zote ni kutokana na kile ambacho FAHYMA amekizungumza kwenye interview aliyoifanya hivi karibuni, akisema kwamba rangi nyeupe ni dili, wadada weupe ni wazuri. Sasa hili ni kama dongo ama mkuki kwa watu weusi, au sio? Hebu niambie kwako hii imekaje, unaichukuliaje hapa kwenye sehemu ya comments? Unakubaliana na alichokisema ama una mtazamo mwingine? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.